Wala yasihu safaru lqalbi, na wala haiswihi na wala haikubaliki safari ya moyo wa mwanadamu illa bisuhbati lkitabi wassunnati, isipokuwa safari hiyo ya moyo mwanadamu anatakiwa afanye urafiki na vitu viwili. Kitu cha kwanza afanye urafiki na kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an. Kitu cha pili afanye urafiki na sunna ambao ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unataka kwenda kwa Allah ukiwa salama, ikiwa unataka kwenda kwa Allah ikiwa umefaulu kwenye safari yako hii ya kumwelekea Allah na kumtafuta Allah, lazima ufanye urafiki na hivyo vitu viwili, Al-Qur'anu wa Sunna. Lazima uwe utashikamana na kitabu cha Allah na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Rafiki yako anapokuwa ni Qur'an, rafiki yako anapokuwa ni ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna jambo ambalo utalifanya katika ulimwengu huu, lazima itakuwa unataka kujua, je, hili jambo ambalo nataka kulifanya, madha qala Allah, madha qala Rasul. Lazima utakapoangalia ukaona hili jambo sio sahihi kwa kupitia Qur'an na kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lile jambo utakwenda kuliacha. Maana yake hawa ndiyo marafiki ambao watakuongoza katika safari yako ya kumtafuta Allah jalla fi'ala.